Ya Hong Kong kama mdai wao, wala haina haki ya kupata malipo ya aina yoyote ile kwa niaba ya IPTL. Taarifa ya Austin Beadi inasomwa na Saleh Masud.
Mwanasheria wa kampuni hiyo Joseph Mwakandege amesema uamuzi wa mahakama ya ICSID kuamuru TANESCO kulipa Standard Chartered Bank Hong Kong SCBHK kiasi cha dola za Kimarekani milioni 148.40 pamoja na tozo ya riba ni batili na umekiuka taratibu za kisheria.
Kwanza kabisa tunaungana na wenzetu TANESCO ambao wameonyesha nia yao ya kutaka kukata rufaa dhidi ya tuzo husika. Tunasema kabisa kwa dhati tuko pamoja nao na tunawaunga mkono.
Kampuni hiyo pia imeunga mkono hatua ya TANESCO ya kukata rufaa katika mahakama ya ICSID. Aidha, Mwakandege amekanusha madai ya Standard Chartered Hong Kong kwamba walifungua shtaka hilo katika mahakama ya kimataifa kwa niaba ya IPTL, ambapo amedai kwamba kampuni hizo mbili hazijawahi kuzungumzia shauri hilo.
Benki hiyo wanadai kwamba walifungua shauri katika mahakama ya uwekezaji kwa niaba yetu IPTL dhidi ya TANESCO.
Mwakandege amezitaja baadhi ya kasoro ambazo amesema kuwa kampuni ya Standard Chartered Hong Kong inatumia mbinu za kitapeli kutaka kulipwa fedha hizo ambazo haziwahusu.
Haiwezi katengua msimamo wa kisheria ambao umeshafikiwa na mahakama ya juu kabisa hapa kwetu ambao ni mahakama ya rufaa. Wao kama wao waliona kwamba uandikishwaji sio swala muhimu, lakini hilo haliwezi ikawa ni sheria.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.